Basi wana wa Mungu, Kristo tumaini letu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tena tunaendelea na hija yetu tukiwa hapa mahali patakatifu. Anaendelea kutufunulia yale ambayo yanampendeza ili sisi watoto wake tuendelee kusafiri kwa imani, kwa ujasiri katika safari hii ya maisha, safari ya kumjua, safari ya kumpenda, safari ya kumtumikia na hatimaye kuishi naye katika maisha ya milele. Tunaendelea na mada ambayo tulikuwa nayo juzi, wale waliokuwepo hapa, na kama labda hukuwepo basi nitasema kwa ufupi yale tuliyoyasema juzi. Ni kujenga tu msingi, kuongeza mambo machache juu ya hayo tuliyoyazungumza. Itakuwa ni mada ya hiyo hiyo sehemu ya pili, labda kutakuwa na sehemu ya tatu kama sio wakati huu, mwaka kesho, Mungu akitupa maisha. Na ninashukuru toka juzi ninaongea na watu nikiwa hapo, ninaunganisha ama tunazungumza maswali na mengine nimeandika hapa na nitaendelea kuyajibu nitakayoweza. Ukiwa nayo mengine unaweza tu kuandika, ukiniona popote nipatie, nitajibu nikiwa hapa ama yatanisaidia katika maandalizi ya mada baadaye. Juzi niliwaambia kwamba tunaongozwa na neno la Mwenyezi Mungu na nilichukua maandiko matakatifu, Injili ya Yohane. Nitasoma tena alafu tutaendelea. Ni sura ya 4 mstari wa kwanza unaenda mpaka hapo nadhani mpaka mstari wa 6. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarisheni nafasi, na nikienda na kuwatayarisheni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Toma akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kujua hiyo njia? Yesu akamjibu, mimi ni njia na kweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Neno la Bwana. Nilitumia maneno haya kuashiria mada tunayokuwa nayo juu ya maisha ya kanisa, kanisa la kisinodi, na kuna mawazo makubwa matatu: ushirika, ushiriki na utume. Na niliwaambia juzi kwamba tunaileta mada hii tena, mwaka jana tulikuwa nayo na pengine itakuwa endelevu, kwa sababu Mama Kanisa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu kupitia Baba Mtakatifu amesema wazi wazi kwamba kanisa letu sasa linapaswa kufanya tafakari hii kwa kina na sio kwa muda mfupi. Ni mada ya milenia ya tatu. Kanisa hili katika milenia hii ya tatu Linapaswa kuendelea kujitafakari na kujiona kuwa ni kanisa la kisinodi, ni kanisa linalosafiri, ni kanisa linalotembea, ni kanisa linalohiji. Ndio maana niliwaambia juzi kwamba kuwa kwetu hapa katika hija ni nafasi ya pekee sana kuonja pamoja na kanisa lote makusudi mazima ya kutafakari wito wetu wa ubatizo, wito wetu wa uongofu, maisha yetu mapya katika Kristo mfufuka, safari hiyo ambamo sisi sote tunaitwa kuwa wafuasi. Ni maisha, ni safari. Kwa hiyo Baba Mtakatifu amependa tufanye tafakari hiyo, na tumeshaanza mchakato huo mwaka huu wa pili, na kama mnavyojua wengine mmepata bahati katika parokia zetu kuulizwa maswali fulani fulani hivi kama madodoso. Imeendelea na sasa tulipofikia, majibu ya maswali haya yameshakusanywa katika majimbo yetu, yalishatumwa nchi zetu zote, karibu 90% na kitu walishayatuma kwa Baba Mtakatifu. Na kinachofanyika sasa ni maabara ama sehemu mbalimbali za nchi pamoja kukuweka mawazo ambayo yanafanana, wakijiandaa tayari kwa sinodi yenyewe mwaka kesho mwezi wa 10. Lakini kama mnavyofahamu baadhi, mwakani mwezi wa 3 kutakuwa na kama sinodi ndogo hapa Afrika ambayo itakusanya wawakilishi kadhaa kuwaandaa wale wawakilishi wetu wakiwemo mababa askofu wetu kwa ajili ya sinodi hiyo ya ulimwengu mzima. Na matokeo yake yatatupatia maudhui. Mara nyingi kukiwa na sinodi ikiisha, Baba Mtakatifu huandika waraka, huandika maudhui, huandika maelekezo, na bila shaka watakapomaliza sinodi hiyo mwakani watatupelekea ama watatuandikia maudhui, maelekezo namna ya kuenenda kama kanisa ulimwenguni kote, lakini pia kama kanisa mahalia, maana yake katika majimbo yetu, katika parokia zetu, katika jumuiya zetu na katika familia zetu. Juzi nikawaambia kwamba nikawakumbusha vyanzo vyetu vya imani, vyanzo vyetu vya ufunuo, kwamba ni maandiko matakatifu, na unaona washirikishaji wetu wanaotusaidia kutafakari neno la Mungu, wengine wana bahati, wamebobea, wana utaalamu mkubwa, kila akiongea atakupeleka kwenye neno la Mungu. Kila akitaka kukuambia kitu fulani atakwambia soma kitabu ama neno la Mungu mahali fulani. Ni muhimu sana, ni chanzo muhimu sana cha imani yetu. Na nikawakumbusha kama inasikitisha baadhi ya Wakatoliki tunapokuwa hatuna ufahamu mzuri wa neno la Mungu. Lakini pia nikawaambia sisi bahati nzuri Wakatoliki tuna vyanzo vingine vya ukweli wa Mungu. Na cha pili kama chanzo tulikumbushana hapa wote, tukasema ni mapokeo ya kanisa letu, mapokeo ya kanisa Katoliki. Na humo katika mapokeo kuna mambo makubwa matatu. Ukisikia mapokeo ya kanisa ujue kwamba tunazungumza kwanza juu ya mafundisho yenyewe ya kanisa Katoliki. Kanisa lina mafundisho yake. Na nakumbuka mmoja wetu pale alitukumbusha kwa mfano nini kanisa linafundisha juu ya imani yetu, katekisimu ya kanisa Katoliki. Na bahati nzuri hata katika vipindi vya redio, vya televisheni, kuna vipindi kama hivyo maalum kabisa tu kukukumbusha imani ya kanisa Katoliki, katekesi ya kanisa Katoliki, yale ambayo Wakatoliki tunaamini. Hiyo ni mojawapo ya mafundisho ya kanisa. Lakini niliwaambia pia kuna mafundisho ya nguzo za imani ya kanisa Katoliki, kama kwa mfano kumwamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, au kwamba Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho. Haya ni mafundisho ya Mama Kanisa. Kwa hiyo katika mapokeo ya kanisa kuna mafundisho ya Mama Kanisa, jambo la kwanza. Jambo la pili niliwaambia kuna tabia, kuna maadili ya kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki lina tabia yake.
Kanisa Katoliki lina maadili yake na utalitambua Kanisa Katoliki kwa tabia yake. Hilo ni jambo la pili katika mapokeo ya kanisa letu, Kanisa Katoliki. Lakini pia katika mapokeo ya kanisa niliwaambia kuna mwenendo mzima wa kichungaji wa Kanisa Katoliki. Namna Kanisa Katoliki linavyofanya uchungaji wake ni tofauti sana, ndugu zangu, na madhehebu mengine. Unaona kama hapa tumekuja kwenye hija, utasikia siku moja sijui kuna jambo gani. Unaona matukio kama haya ni tofauti na wengine. Pengine utamwona amepata kamchecheto kidogo, kaweka spika yake hapo, labda anatafuta hela za matumizi, anabeba kabibilia sokoni, anaanza kuhubiri, au anaingia kwenye basi anaanza kuhubiri. Hii ni namna yao, lakini mapokeo ya kanisa letu na mwenendo wa kanisa letu hauendi hivyo. Ndio maana sisi tunajenga makanisa, na tukiona kanisa la muhimu na la kujengwa lazima lijengwe. Unaona kama hapa Jimbo Kuu la Mwanza, toka tulipopabaini mahali hapa kwa mahali pa hija, mojawapo ya mambo ambayo yalitajwa kupafanya kweli mahali hapa pastahiki ni kuwa na kanisa lenye hadhi, na ukiliona linainuka, hata wewe mwenyewe tu unaliona linainuka kwa hadhi. Michango yote ya waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza, iwaume isiwaume, inaashiria sadaka ya kujenga kanisa lenye hadhi linaloonyesha tabia ya Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ni kanisa lenye tabia yake. Kwa hiyo jambo la tatu kama chanzo cha imani yetu ama kutambua imani yetu, mafunuo ya imani yetu, ukiacha Biblia, ukiacha mapokeo ya kanisa kwa mambo hayo matatu, niliwaambia ni kusoma alama za nyakati. Na katika kusoma alama za nyakati ndio niliwaambia kwamba kusema ukweli, Baba Mtakatifu ametambua msukumo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya sasa, hivi kwamba kwa kuona hivyo akaona kanisa hili katika milenia ya tatu ni lazima liwe kanisa la kisinodi. Na niliwatajia baadhi ya mambo yaliyotokea duniani kuashiria tu kwamba kwa kweli ni lazima liwe kanisa la kisinodi. Ni lazima tujikumbushe hilo. Ni lazima wote tushiriki. Ni lazima wote tuwe sehemu ya utendaji. Ni lazima wote tucheze hiyo ngoma ya utume. Kwa sababu ya matukio ambayo tunayaona leo. Tuliyataja baadhi, tukasema kwa mfano swala zima la maisha ya ndoa. Ndoa zetu zinatuletea masikitiko. Nimesikia katika Injili ya Yohane, hapa Injili ya Yohane, msifadhaike. Lakini unaona mambo yanayotufadhaisha leo, mojawapo ni maisha ya ndoa. Ndoa zilizokusudiwa kuwa faraja, Mungu anaunganisha, mwanadamu asiunganishe, zinavunjika. Zingine zinavunjika mapema sana. Na hata walio katika maisha ya ndoa wengine hawana raha, kero. Wale walio na watoto, waliobarikiwa kuwa na watoto, leo watoto si lazima iwe baraka. Zamani sisi tulio mapadri walikuwa wanasikitika, sasa padri hukuoa, mna watoto kabisa. Leo watu wa ndoa wanatuambia afadhali hata nyinyi ambao hamna watoto, nyinyi ni nafuu, watoto ni msalaba, padri ni shida, au huyu mume ni shida, huyu mke ni shida, afadhali ninyi maisha yenu. Sasa ukimwambia uyajaribu basi na wewe uwe mtawa au padri, tena anamshinda. Lakini swala la maisha ya ndoa ni tatizo ambalo linahitaji, ni lazima tufanye kitu. Na sio tu Wakatoliki. Mahangaiko haya yanayotupatia unyonge, yanayotufanya tusijisikie vizuri, sio tu ya Kanisa Katoliki peke yake, ni sisi wanadamu wote. Lakini pia tulisema juzi kwamba hata maisha ya vijana wetu, tabia yao, mwelekeo wa vijana wetu leo unatutia mashaka sisi wote, na ni vijana wetu wote, watoto wetu wote. Unawaona watoto wako hata nyumbani kwako, unawashangaa, unasema hawa ni wakuzaa mimi kweli, lakini malezi na tabia yao inakushtua, hukutamani wawe hivyo.
Lakini unawaona wana vijitabia vya ajabu ajabu, namna zao ni tofauti, hazikupendezi, sijui wanajua ama hawajui, lakini ni jambo linalohangaisha. Na Baba Mtakatifu ameandika hati maalum kabisa juu ya ndoa, juu ya vijana, na tukataja pia majanga mbalimbali yanayotupatia shida siku hizi, mambo ya corona, mambo ya mazingira, na bado tatizo jingine la utandawazi. Haya yote ukiyatazama yanamshambulia mwanadamu katika uhai wake. Na ndiyo maana unaona Yesu anajifunua kwetu kama njia, kama ukweli, kama uhai, kwa sababu uhai umetishiwa katika kona zote. Safari yetu ya maisha, safari yetu ya uhai iko mashakani, inashambuliwa. Mwovu shetani anashambulia, na ndio maana tunakumbushwa tusisinzie tukajisahau katika safari hii ya maisha, tujue njia tunaye Kristo. Ni kama tunaamshana katika karne hii kumkumbatia Kristo ambaye ndiye njia, ambaye ndiye ukweli, ambaye ndiye uzima. Na juzi tulimalizia kwa kusema kwamba tunapofanya hivyo sasa tunaanza kujifahamu wenyewe pamoja kama mwili wa fumbo, kama komunio, kama usharika, mwili mtakatifu, sisi sote pamoja. Na hilo ni lazima litujengee sasa tabia ya kweli ya Kikristo. Mwili kama ni mmoja, hauna tabia ya kulaumu viungo vingine, kwa sababu kama mwili, kama kanisa ni sisi sote pamoja, na sisi sote ni kama viungo vya kanisa. Ina maana kwamba namna tunavyochukuliana ni tofauti sana. Kukiwa na tatizo, hautakuwa mwepesi wa kulaumu, utakuwa unajiuliza ni nini kimepelekea kufanya tatizo hilo. Jaribu tu hapo upate shida, tumbo linauma, utalilaumu tumbo kwa kuuma? Nyinyi wana wa Mungu nawauliza tu. Hapana, utajiuliza nimekula nini? Na ukila nini sio kazi ya tumbo, ni kazi ya kichwa. Hukuchagua vizuri kula, labda aliyepika hakupika vizuri. Unahangaika kwa tatizo ambalo kiungo kimojawapo katika mwili kina shida. Nasikia kichwa kinauma, labda ulikunywa pombe jana, labda au kinauma tu, una presha au ni nini, mwili mzima unahangaika. Tabia hii ya kisinodi ni ya kuhangaisha mwili mzima leo. Vijitabia vya kunyosha kidole kwa watu kadhaa kadhaa ni tabia ambayo imejipenyeza humu ndani na pengine ndio imetuletea matatizo, tukakumbushwa kwamba hapana, sasa kanisa ambalo tulipewa na Kristo kulijenga ni kanisa la kisinodi, ni kanisa linalotembea pamoja, ni sisi wote mwili wa fumbo, komunio, usharika mtakatifu. Na tukasema kazi yetu kubwa sasa ni, tulisema mambo manne. Utume wenyewe ambao siku hizi niliwaambia juzi kwamba umetoa sura nyingi. Utume nilitoa mfano, unaweza kuwa ni kutangaza habari njema. Utume unaweza kuwa ni ushuhuda. Utume unaweza kuwa ni majadiliano, mazungumzano. Utume unaweza kuwa ni mahusiano ya dini mbalimbali. Unaweza kuwa swala la haki na amani. Utume unaweza kuwa ni utamadunisho. Utume unaweza kuwa ni maendeleo. Haya yote ni utume. Lakini tulisema pia ni wakati wa kufanya matendo makubwa, ukiacha la utume, katekesi, mafundisho ya kina. Na nadhani baadhi yetu hapa juzi walisema, mbona mafundisho haya sisi wengine hatuyapati tunakotoka? Labda ni swala la kusikitisha leo, lakini kanisa hili la kisinodi ambalo tunajiandaa tena kujipyaisha, ni lazima lisheheni mafundisho haya katika ngazi zetu zote. Hatuwezi kuwa na njaa ya mafundisho na hatushibishwi. Hii ni njaa ya haki, katekesi ya kina. Lakini pia tulisema maisha ya sakramenti. Haliwezi kuwa kanisa Katoliki bila maisha ya sakramenti. Na nikawaambia juzi kwamba Sakramenti upeo, sakramenti inayobeba karibu sakramenti zote na kuzipa maana yake ni Ekaristi Takatifu yenyewe. Na ndio maana katika kuingizwa katika maisha ya Ukristo, sakramenti zile tatu, unapobatizwa unapewa mpaji ya Roho Mtakatifu, kuna Ekaristi pale. Wengine tunaitwa mapadri, si mapadri tu, ni kwa sababu ya huduma ya Ekaristi. Kwa hiyo maisha ya sakramenti na liturujia, lakini pia maisha ya kiroho. Hapa wakati tunataka kuanza mada hii, nadhani Father akaomba nizungumze kidogo juu ya visakramenti na kadhalika. Haya yote yanakuundia maisha yako ya kiroho. Huwezi kuwa na maisha ya kiroho bila kushika mahali fulani kwenye paji fulani la Roho Mtakatifu. Na hapo sasa tutapaswa kutofautisha katika maisha ya kiroho, kuna ibada zenyewe za kanisa kama ibada na kuna ibada pendwa. Juzi watu walisema mbona watu hawaji hija? Hija ni moja ya ibada pendwa. Huwezi kulazimisha watu wote waje hija, ingawa kanisa zima lina hija. Utapaswa tu kuwashawishi, kuwafanya mpaka waguswe. Wengine hawaguswi hija, labda wanaguswa kitu kingine. Na ziko ibada pendwa nyingi sana. Hija sio ibada yake peke yake. Na msisahau kwamba maisha mazima ni hija. Kwa hiyo usije hapa ukafikiri wengine hawakuhiji kwa sababu tu hawakuja Kawekamo. Ukafikiri sasa mimi nimefanya vizuri kuliko wengine. Huwezi kujua, wengine wamepewa hija ya safari ya maisha yao. Niliwapa habari ya mama yangu yuko kitandani, angetamani kuja hapa lakini anahiji kitandani na Radio Maria, lakini haiko hapa. Ni hija ya maisha, anatafakari, anakumbuka maisha yake ya zamani nini, kila muda yuko peke yake na unaonja upweke. Fikiria ukae kitandani, nyinyi sio mnalala, unaamka asubuhi unawahi kazini. Lala kitandani mfululizo mwezi mmoja, ndio utajua maana yake, hata kama huumwi. Ni hija, anaangalia maisha yake ya zamani, sala zote, sijui rozari ya nini, anauliza hivi rozari ya huruma ya Mungu, rozari ya kitu, mambo ambayo zamani sisi alikuwa hatuulizi, anayajua yote. Ukifika pale atakuuliza maswali mengi, unaona huyo naye anahiji. Kuna watu wanahangaika tu na maisha, mahangaiko kabisa, hana kazi, hajui atakula wapi, hajui huyu atahiji kweli, huyu atakuja Kawekamo kweli, huyu hajui hata atalala wapi. Tuna vijana wengi tu wa mitaani. Naona hata kwenye madodoso tuliambiwa safari yetu ya imani tunaenda na hawa wako wapi? Unaona maisha yetu ya kiroho ni mapana hivyo. Ukijaliwa kuja kwenye hija kama hii, ni kama kiungo kimojawapo kina nguvu fulani. Kikipata nguvu, ina maana kinapaswa kusaidia viungo vingine ambavyo wakati fulani fulani vinaonekana kama ni dhaifu. Si mahali pa kulaumiana. Haya ndiyo mambo manne makubwa ambayo tunaposafiri pamoja sasa, kanisa la kisinodi, kanisa la hija, na ndio haya tunayoyatafakari tukiwa hapa. Wewe umejipatia nafasi ya kutosha kukaa hapa kuyaona kwa karibu, kama yule mama anayewaambia yuko kitandani anayaona kwa karibu, wewe unayaona kwa karibu ukiwa hapa, mahali unapoweza kuungama, unaweza kwenda kwenye Ekaristi. Na tena hapa kilima hiki kimepewa sifa pia ya kubeba Mama Bikira Maria. Kwa hiyo unaona tuna Yesu pale pale na mama yake. Ni mahali pazuri sana, na wanaposema moyo wangu tulia hapa, kwa kweli moyo wangu tulia hapa ni kutulia ili uyaone maisha yako yote katika matendo hayo manne ninayokuambia. Unainjilisha katika utume, unaijua imani yako vizuri kwa kina. Kwa sababu wengine anachukua imani rojorojo juu juu hivi na anahangaika. Maisha ya sakramenti mwenzetu vipi? Na maisha yako ya kiroho yako namna gani? Sasa nilifikiri leo niongeze vitu viwili, alafu niwape labda nafasi ya maswali kidogo, kwa sababu niliona siku ile pia mlihitaji muda wa maswali. Ukiwa mada nyingine tutaona, isipokuwepo wala muwe na amani, msiwe na shida yoyote. Sisi kama familia hivi ya Mungu, kama kanisa, ni kama kaya, ni kama nyumba, tunafanya haya matendo manne niliyowaambia ya kisinodi haya. Lakini nilitaka pia kuwakumbusha, utakuwa na hakika kiasi gani kwamba haya unayoyafanya bado wewe ni Mkatoliki?
Mnanipata hapo? Hii maana unaweza ukasoma Biblia sana ukasahau yale mengine, kumbe umeshakuwa ka Protestanti humu ndani. Kila kitu wewe unatukazania, Biblia imesema, je, hii maana yake nini? Hii je, maana yake nini? Sasa mbona maswali mengi sana ya Biblia? Hatukatai, lakini unaweza kujikuta umekuwa Mprotestanti au ukasumishwa na wale wa Protestanti ukajitwalia pia kijitabia cha unauliza maswali maswali tu, lakini huishi maisha ya sakramenti, maisha yako ya kiroho hayafahamiki vizuri, au hujui vizuri Biblia huko na mambo mengine hujui, ukabobea tu katika maisha ya kiroho na karama yako fulani. Mungu akakubariki sana, ukawa na nguvu, unaweza kufanya mkesha, ukasali, wengine hawawezi. Pole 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 ukajisahau, ukafikiri hilo ndio tendo peke yake la Kikatoliki, na wale wengine ukawa unaona kama hawafanyi matendo ya Kikatoliki. Hili nalo ni shida. Sasa nataka kuwapatia mambo manne utakuwa unayatumia kujiona mwenyewe kama ninapokazana na jambo hili katika maisha yangu ya hija, safari ya maisha kwenda kwa Mungu, ninasafiri pamoja na wenzangu kama Mkatoliki kweli? Yako mambo manne ni hapo unaangalia tu kila siku pole pole. Jambo la kwanza, hata Bwana wetu Yesu Kristo aliliomba sana, tena karibu na utungu na kulia. Aliomba akatamani sana, hawa watu ninawaombea wawe na umoja, wawe pamoja. Tena akatoa na mfano yeye alivyo mmoja na Baba yake. Kwa kweli alikuwa anamfunua Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umoja wa kimungu. Mungu wetu ni jumuiya. Mungu wetu ni umoja. Mkianza kupata mtu yoyote popote anayekinzana na kuwaleta pamoja, mjue hii ni sumu ya kanisa Katoliki. Mungu wetu ni jumuiya. Mungu wetu ni umoja. Na ndio maana ili kanisa lisimame, misingi yake imejengwa katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambamo tunabatizwa. Na ukibatizwa hivyo, unabatizwa katika jumuiya fulani. Utashangaa wakati mwingine tunasisitiza, na ingawa si haki pengine, na labda mazoea haya ya kichungaji yanaumiza wengine, hata tunapowabatiza watu tunaangalia maisha ya ndoa ya wazazi, kubatiza watoto wachanga. Wengine wanasema mtoto anakosa gani, mtoto ana shida gani? Hapana, Ukatoliki ni jumuiya, haubatizi tu mtoto, atakuwaje, atalelewa wapi, malezi atakuwaje? Tunahangaishwa nalo kwa sababu hii ndio namna yetu ya kufikiri Kikatoliki. Maisha ya pamoja haya ya jumuiya. Ukisikia watu wanasema koinonia, neno hilo koinonia ni maisha ya pamoja. Sasa utakapokuwa unafanya ibada zako halafu unaona inakutenga na watu wenzako, wanaanza kusema hivi, ujiulize vizuri kwamba labda kuna kitu cha kuangalia hapa. Unafanya ibada nzuri, lakini inakugombanisha na mmeo, inakugombanisha na mke wako, hampatani na watoto, na umesali sana, umekesha labda novena umemaliza siku 9. Koinonia vipi? Wengine tunakaa maisha ya jumuiya, mapadri pamoja, unajisikia unavutika ambako sio pamoja na mapadri wenzako, kuna kitu hakiko sawa. Baba nyumbani, jumuiya yako ya kwanza ni familia, lakini unasikia raha zaidi kwenye baa kuliko nyumbani kwako na watoto wako. Au baba unafika nyumbani watoto walikuwa wanachangamka, wanafurahi, wakiona baba anakuja, unaona kila katoto kanakuwa na hofu, baba amekuja, na mama yao anaambia mjihadhari, baba yenu anaingia. Baba badala ya kuleta familia umoja, jumuiya, analeta hofu. Hapo kuna kitu, harufu si ya mama kanisa Katoliki, kwa sababu mama kanisa Katoliki hutupatia chakula kinachoitwa usharika, komunio. Na wewe kama unakula chakula hicho, unapaswa kukua katika tabia hiyo ya kuunganisha wengine.
Na ni wazi kwa sababu hatuna muda mrefu wa kuzungumza jambo hili. Wengine hutenda tu matendo mema kwa ajili ya wenzao na baadaye wanasema kumbe kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Jambo la pili, ukiacha hilo tunalosema maisha ya jumuiya koinonia, kuna maisha mengine yanaitwa maisha ya huduma. Maisha ya huduma, ukitaka neno jingine, maneno ya kukopakopa haya kwa wenzetu ni diakonia. Diakonia ni huduma. Maana yake nini? Ni majitoleo. Maana yake nini? Kuna sadaka fulani. Haliwezekani likawa kanisa Katoliki lisilokuwa na sadaka popote, hakuna. Na mtu akianza kukushawishi pasiwe na sadaka, pasiwe na majitoleo katika kanisa Katoliki ni mwongo. Kwa sababu hata misa tunayoiadhimisha si ni sadaka? Inaitwa sadaka ya misa takatifu. Ni tendo la majitoleo makubwa. Mungu huyu aliyefanyika mwanadamu anakufa msalabani. Kila siku tunapoadhimisha misa takatifu, tunapyaisha, tunafanya halisi tendo la sadaka msalabani. Hii ni sehemu ya Ukatoliki, na ndio maana nimewaambia Ekaristi Takatifu ni muhimu. Ukikomunika mshukuru Mungu, usipokomunika endelee kumwomba Mungu. Kuna hata komunio ya tamaa, lakini usije kwanza kupuuza komunio na sadaka zake ukasema hata mimi maisha ni yale yale, kwani wanaokomunika wakoje? Ukubali kwa sababu kuna sadaka fulani, na maisha mazima kabisa ya Ukatoliki ni sadaka. Wewe kama hujui vizuri, jaribu tu kuolewa au kuoa. Wakati unatafuta mchumba au mke ni raha, si ndio? Unapewa hapo, labda ulipatikana kwa kuhongwa. Maana mwanamume ana hela nyingi nini, unafurahi. Ingia sasa katika maisha ya ndoa. Na tunaposali njia ya msalaba, watu wanasema mwenzangu wa ndoa ni msalaba. Kuna ukweli wa kutosha. Ni maisha ya huduma. Ninyi wazazi wetu ni huduma. Angalieni watoto mnaowapata katika raha, lakini mnapozaa watoto umtunze mtoto mpaka atokee padri, mpaka atokee mbunge, mpaka atokee injinia. Si kazi ndogo, ni mfululizo wa sadaka na majitoleo. Ukatoliki na kutembea pamoja, tutatembea pamoja kwa sadaka, kwa majitoleo makubwa, kwa kuwajibika. Tusipokuwa na watu wawajibikaji wazuri, mapadri, watawa, waumini walei, na zaidi sana leo waumini walei, kwa sababu ukisoma alama za nyakati zote zinaashiria kwamba wenye mamlaka ya mwisho kabisa ni walei wenyewe. Ukizungumza ndoa, mwenye mamlaka ya kutengeneza ndoa iwe nzuri ni mlei, mpaka aamue tu. Hata hiyo korona ilipokuja, mwenye mamlaka ya mwisho aliyefunga na kufungua makanisa ni walei. Walisema yafungwe makanisa, kuna ugonjwa mtaambukizana. Hayakufungwa na maaskofu, ni walei. Corruption hii watu sio, ni walei wenyewe. Tusipopata walei wawajibikaji wakakoleza Injili kama chumvi na mwanga, hatuendi. Lakini hii yote ni majitoleo makubwa, ni diakonia, ni sadaka, ni muhimili mwingine wa pili wa kukujengea tabia yako kwamba wewe kwa kweli ni Mkatoliki. Muhimili wa tatu, tunahitaji maisha ya ushuhuda. Unajua leo hivi kusimama kabisa kama Mkristo lazima uwe shahidi. Watu wanaogopa tu hata kufanya ishara ya msalaba, na chakula anacho na yuko kwenye hoteli na hatishwi na yote, lakini anaogopa kufanya ishara ya msalaba, anakosa ushuhuda. Leo jamani, kusimama na mafundisho ya Kanisa Katoliki na maadili yake na tabia yake, kusimama kabisa, padri, mtawa, mlei, ukasimama hivyo na ukabaki hivyo, sio kazi ndogo. Jaribuni, mnaona malezi ya watoto mpaka mnawaogopa. Unamwambia msimamo, anasema nitajiua. Ukorofi ni wake, shida ni zake, wewe unasimamia tu ukweli wa Mungu, yeye anakuambia nitajiua. Sasa unajiuliza nifanyeje? Na mimi napaswa kukwambia mtoto sali, hili ni baya, hili ni zuri, lakini ukimwambia mtoto usiingilie maisha yako.
Unajiuliza, huyu mtoto asiyeingiliwa maisha, tabia ya kutoingiliwa inatoka wapi? Unaona yule haingiliwi, hana wazo la koinonia, la umoja, la ushirika, la jumuiya, hajui na baba, hana wazo la sadaka, la kutii, kwa sababu hakuna sadaka bila utii. Unaona ushuhuda unagoma kumshuhudia Mungu, kushuhudia kwamba mimi ni Mkatoliki, leo Jumapili nikasali, mimi ni Mkatoliki, ninavutwa na tabia ya hija nikahiji. Wengine hata kama hawaji naenda, hata kama paroko hakutangaza nimesikia naenda. Huu ni ushuhuda. Juzi tulisema hapa kama paroko atangaze, wanaweza wasitangaze, hizi ni ibada pendwa. Asipotangaza atangaze, shauri yake. Tunahitaji mashahidi wa imani hii. Na unakumbuka moja ya namna ya kujitambulisha Wakristo wa mwanzo ilikuwa hiyo, sisi ndio mashahidi wa imani. Usiseme mimi ndio nilisikia ya paroko, nilisikia ya askofu, sisi ndio wapendwa wa paroko. Mimi ndio shahidi wa imani ya Kanisa Katoliki, inatufundisha hivi. Nasimama pale. Na msisahau jamani kwamba ni kweli sisi mapadri tuna nafasi ya pekee, tunawaimarisha, ni baba wenu wa kiroho, ni kweli kabisa. Lakini pia msisahau ninyi ni wazazi wetu kabisa. Ni tunatokana na malezi yenu. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukipata padri jambazi hivyo hivyo, ukipata padri ana vijitabia vya ajabu, pengine ni malezi, huwezi kujua. Ushuhuda wa malezi. Mama, tazama mwanao. Wajibu huu tumeupewa mpaka pale pale kwenye sadaka msalabani. Mama Bikira Maria anatuwakilisha, ni mama wa kanisa. Wazazi ni wazazi wa kanisa mpaka leo walei. Mnatuzaa ninyi, mnatulea ninyi, ni wazi. Sisi pia tunapewa wajibu wa kisakramenti kuwaongoza, kuwatunza, kuwaimarisha katika imani. Lakini katika habari ya ushuhuda wa imani, ninyi ni wazazi wetu. Sasa ni lazima uangalie unapokuwa na ibada pendwa fulani, unapoishi maisha yako, unatoa ushuhuda wa jambo gani, wa fundisho lipi? Usituletee tu habari za mimi hapa kwenye mji wangu sitaki kabisa hili. Hutaki, unasimamia imani ipi? Una fundisho gani la imani unalolisimamia likusaidie kusema mimi hapa kwangu sitaki hiki? Ni lazima liwepo fundisho fulani la imani, ushuhuda. Lakini jambo jingine la nne, nimewambia ni mambo manne, tunahitaji pia hofu ya Mungu, kumwogopa Mungu. Unakumbuka pale msalabani, kati ya wale Waswahili wawili, mwenzake alimwambia, Bwana, hata umuogopi Mungu? Sisi majambazi tunachotendewa hapa ni sawa, wewe umuogopi hata Mungu? Alitumia neno hilo, msimamo huo wa Kikatoliki huu, Bwana unikumbuke utakapofika. Na yeye akamwambia, wala sio kesho, leo hii. Kwa kweli neno sahihi ni sasa hivi, kwa sababu maisha ya milele yalikuwa yanaanza. Hofu ya Mungu. Leo tunafanya vitu vingi mpaka mauaji kwa kukosa hofu ya Mungu. Hatuna heshima, hatuheshimiani, watoto hawatuheshimu na kadhalika, kwa kukosa hofu ya Mungu na hekima yake. Nimeona niyataje haya manne yatusaidie tunapofanya yale matendo manne mengine katika safari yetu pamoja, uinjilishaji, sijui nini, nimetaja yale. Haya yatatulinda, yanaweza kunajiona mimi ni Mkatoliki kweli. Na labda niseme kwa kumalizia, ili niwape muda mwingine mzuri wa tufanye mazungumzano. Wengi walishauri jana hivyo, nasema padre, unaongea mambo mazuri lakini mazito na mada yako ni ngumu, labda tuwe tunauliza uliza, wewe unafafanua fafanua. Tukasema kesho tutajaribu kuona. Katika safari yetu ya imani hapa Afrika tayari kuna viashiria vya mambo ambayo Mama Kanisa hapa Afrika anasema tuviangalie kwa karibu sana. Unapofanya yale matendo manne ya kichungaji, nimesema haya mihimili minne inayokusaidia kuona safari yako vizuri. Tunataka kufanya nini hasa? Wapi hasa pana shida? Tupaangalie vizuri.
Ni sawa tuna mtu anaenda hospitali, unamsaidia daktari hata kabla haja, ni shida yako ni nini? Mimi mgongo. Shida yako ni nini? Nimelala jana tumbo. Nini kichwa siku hizi kinauma? Unaona tayari umeshasema eneo lenye shida. Madodoso haya na kusoma alama za nyakati hapa Afrika, kanisa tayari limeshaona mahali penye shida. Tunapopaswa sasa sisi wote kushiriki pamoja kama mwili wa fumbo, tuwe pamoja na kila mmoja kwa karama aliyopewa na Mungu awajibike. Jambo la kwanza kabisa, mahali penye shida kabisa, labda niwaulize kwa sababu na nyinyi ni Waafrika kama mimi, unafikiri ni wapi? Yako mambo manne yametajwa na nimeongeza matatu, lakini iko hati imetaja mambo haya, inaitwa Africae Munus. Hii ni hati iliyotengenezwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 baada ya sinodi ya pili ya Afrika, na walitaja mambo manne mle ambayo ni kama maeneo ya ugonjwa yanayohitaji uinjilishaji mpya kabisa. La kwanza limetajwa jambo gani? Mnisaidie kabla hamjaanza kuabudu kwa kusikiliza na kuinama na kusinzia. Nilikuwa napata mic juzi pale na hapa leo, sijui zitatokea wapi. Unadhani wapi pana shida tuinjilishe kwanza? Yako manne yametajwa kwenye hati hiyo vizuri kabisa. Taja tu lolote, hata kama sio lenyewe tutakwambia sio lenyewe. Lililotajwa karibu.
Lililotajwa mojawapo ni vijana wetu, watoto wetu wale ambao wamekuwa ni vigezo, wamekuwa watu wa mitaani.
Aha, ni sawa. Hilo limetajwa lakini sio katika hati hii. Hilo unalosema baba ni yale yaliyotajwa tunaposoma alama za nyakati duniani kote, yaliyopelekea mpaka tuwe na hii sinodi. Lakini ninayozungumzia pamoja na hayo, yako maalum yametajwa hapa Afrika, ingawa pia yanaathiri mabara mengine, na yako kwenye hiyo hati ninayokuambia. Hiyo ni hati baada ya sinodi ya pili ya Afrika. Lakini ninalosema ni hakika, ni la kweli, ila hilo ni la kote duniani kote. Liko jingine sasa hapo yanaliathiri bara la Afrika kwa namna ya pekee sana, yamenyemelea, yameingia humo. Nani atutajie mojawapo? Mpe tu yeyote aseme chochote. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Zakaria Kiatu, natoka parokia ya Misungwi. Jambo kubwa ambalo limetajwa, mojawapo ni imani ya ushirikina katika Afrika.
Aha, ninyi mnajua mambo mengi kumbe kweli. Hilo nalo limetajwa, lakini ni katika hati ile ya kwanza baada ya sinodi ya kwanza ya Afrika. Hati hiyo inaitwa Ecclesia in Africa, kanisa barani Afrika. Hilo analosema baba liko huko. Kaushirikina shirikina kamejaa mpaka kwenye kwapa. Wengine wanaweza kukuta hapa huku Skaplale, huku Hirizi, na amekuja hija. Niambie sasa mwanawana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ehe.
Ni ndoa za jinsia moja.
Hizo ndoa za jinsia moja na kadhalika ni kweli ni hitaji, mnayajua mengi, lakini hilo liko kwenye hati inaitwa Amoris Laetitia, furaha ya ndoa. Hii ni hati iliyokuja baada ya sinodi juu ya maisha ya ndoa, lakini ni la kweli, ila sio hilo ninalolisema.